Okay jamani, pandisha tena watu wa maswali. Au DJ kama upo unaweza ukaja kusoma comment za mabango. DJ kama upo unaweza ukaomba kupanda. Sijui kama upo. DJD nilikuona uko chini kabisa huko. Ngoja nikuinvite.
Alright, nashuka kidogo kupokea simu muhimu. Nashuka kidogo. Samahani.
Okay. Basi tutaandika lakini usitakuwa unasikiliza maswali huko chini. Jamani, mfollow huyo dada hapo juu. Mfollow kesho afungue nani? Afungue live, wamebani account yake. DJ ni omba hapo. DJD omba usome comment za mabango wakati tunamsubiri Habil aje amalizie hiyo section ya tatu. Ana mambo ya section ya tatu, kuna mambo yanakuja mengine moto moto. Ah, huyu mtoto ni kiboko. Karibu DJD.
Okay. Uncle Sama, uko poa?
Niko poa, niko poa.
Okay. Hello guys, basi naomba mwandike mabango ambayo mmeandaa tujue mmeandaa bango aina gani.
Weka net yako vizuri.
Kila mtu mahali alipo aandike. Unisikie, sikike.
Hapo unasikika saizi.
Anko, okay. Guys, andika test yako, andika message ambayo umeandaa ya bango lako. Bango lako umeliandika vipi? Andika hapa niweze kusoma umeandika bango lako vipi guys. Charlie oyo. We makombolelo. Guys, niambie uli na bango lako umeliandika vipi ili tuome, tujue bango lako umeje wetu. Makombolelo ndo ngoma yenyewe huko, big up sana ndugu yangu. Niandikie bango lako umeliandika vipi? Anaitwa Beta, anasema nimeandika Samia must go, linafaa sana. Big up sana na Beta. Anaitwa Yusla anasema mashallah mpe umri mrefu amen. Na hisi anamzungumzia Habili. Hizi andika umeandika bango lako vipi? Anaitwa Innocent anasema nimeandika free Lissu now. Okay. Anaitwa Ukombozi anasema nimeandika Gaza Nation. Hii sidhani kama imekaa sawa hii. Anaitwa David anasema Abili asijihusishe na mapenzi, awe makini sana. Okay. Na hii tayari hii mada imeshaisha. Anaitwa Misimba anasema nimeandika Samia must go. Nadhani zinafaa kabisa guys hili. Okay. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Matelepa anasema TCRA na polisi msimtumie message zenu. Okay. Guys, niandikie bango lako umeandika vipi? Anaitwa Rosaline anasema nimeandika free pole pole. Ya, na hisi linafaa kabisa guys hili. Okay. Anasema Habili possible make automatic SMS kwa watu wote wanaotumia line zote kuhusu Disemba 9. Ujumbe usambae sana huu. Okay. One Love Yes anasema DJD muulize Habili kama uwezekano ya kudhibiti mitandao ya simu ili SMS imenikimbia hii. Kijana Mwandambo anasema mbunge afike darasa la 7 tu, inakuwaje dereva wa mbunge afike form 4? Ina hii. Anaitwa Kaibela anasema Habili Sibo make automatic SMS kwa watu wote wanaotumia line. Okay, nice, tayari nishaisoma. Anaitwa Smart anasema James kutoka Arusha, nimeandika free pole pole. Yeah, hii imekaa poa sana guys. Anaitwa Winnie anasema Tanzania is bleeding. Okay. Imekaa poa pia sana hii. One love Anasema nimeandika free Lissu, na hisi inafaa kabisa. Anaitwa Sigi anasema Samia Suluhu Listen killing must go. Big up sana ndugu yangu huyo Sigino kutoka huko sehemu ulipo. Anaitwa Apple imeandika Samia achia nchi yetu na genge lako pia muondoke wote. Big up sana. Si halam same must go. Huyu ameandika hivyo. Anaitwa Hassan Villas anasema nimeandika Tanganyika, Tanganyika maskini. Tatizo ni ufisadi wa watawala. Okay. Anaitwa Tanzania nimeandika Habili ndugu tunakupenda asante bro. Okay, na hii tayari ni ya muda kidogo hii. Anaitwa Mdudu. Asante Mdudu kutoka Gaza. Bango ni this country imenikimbia testi. Hii testi ya Mdudu imenikimbia sana, hii ilikuwa ya maana sana hii. Mdudu Mdudu Mdudu.
Neti yako huko DJD leo inatuzingua. We stop kidnap, wanamtandao wafilisiwe. Tunataka katiba mpya. ICC take action for mass killing. Ushahidi lazima, amani kwanza, hatutaki kuburuzwa, udini sio njaa yetu. Muulize Habili hapa, tunasoma mabango. Samia kibibi lazima anyongwe. Justice for Tanganyika.
Yeah, anko hapo, anko vipi hapo? Nimekaa sehemu poa eh?
Hapo saizi nasikika. We need new Tanzania.
Anko Sama.
Hapo nasikika.
Okay.
Hapo nasikika.
Hapo fresh eh? Basi nianze na huyu anaitwa Mr. Izo. Anasema Mlilo Anyongwe. Nitamwekea. Anaitwa Miki Po anasema we demand freedom justice and preference. Okay. Anaitwa Tanzania Gen Z anasema kutoka kwa Tanzania Gen Z new tunataka katiba mpya, stop wauaji. Okay, big up sana ndugu yangu. Anaitwa Mima Sweet anasema poverty must be stop. Okay, anaitwa Sinolita anasema vipi kuhusu mikoa mingine?
Halo,
Sijajua huyu nini anamaanisha. Anaitwa Surprise TZ anasema tuna deki damu zilizomwagika tarehe 29, Samia must go, CCM must go.
unasema?
Anko Sama unaongea na simu au unaongea huku?
Ah ah.
Unaongea huku? Anko Sama?
Ndio maana anaongea na simu.
Anko Sama, unaongea huku?
Endelea.
Anaongea na simu eh?
Itakuwa anaongea na simu, endelea.
Okay. Anaitwa Mr. B anasema Sama awe balozi wa Cuba. Linus anasema katiba mpya yuko wapi? Polepole damu za ndugu zetu zinalia, alizini iko wapi mili yao? Yes, huyu ameandika hivyo. Anaitwa electrical engineer anasema nimeandika mama Mwano must go. Okay. Anaitwa Silos anasema nimeandika how about Mwanza, Mbeya, Arusha and Dodoma, where is UN? Anasema anaulizia UN iko wapi kwa Mwanza, Mbeya, Arusha na Dodoma pia. Nahisi watakuelekeza baadaye hapa. Anaitwa mimi ni ukweli anasema swali, mmejiandaje na wale ambao ni lazima watoke ili waweze kupata chakula? Sijajua ile swali vipi. Anaitwa Dokta anasema jamani, wameenda kukufuru makaburini Kondo. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Mzalendo anasema haki kwanza, amani itafata. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Munya anasema freedom is not silence. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Mtoto Gwajima anasema same must go, tunahitaji katiba mpya. Okay. Anaitwa Ludidime anasema nimeandika kodi zetu zinaenda wapi na hakuna maendeleo. Big up Tanzania. Anasema Tanzania Gen Z, anasema kutoka Tanzania Gen Z, New Samia achukuliwe na ICC. Anaitwa Kabi anasema katiba sio kitabu tu ndio kilikuweka hapo. Step down now. Okay. Anaitwa Tausha anasema katiba mpya hatutaki watekaji. Big up sana. Anasema kutoka huyu anasema anaitwa My Life. SMS nakimbia ise. Anaitwa Nshango anasema bila haki. Vampire anasema Mange anauliza watu wakutanie wapi, naomba kama kutakuwa kuna mtu anaweza kumwagika wapi, tunaanzia Sativa. Big up sana. Anaitwa My Life anasema ndugu zetu ni mashujaa, hakuna kifo bora kama kupigania haki. Big up sana ndugu yangu. Rudima anasema Samia kibibi lazima anyongwe. Big up sana. Mkulu anasema wauaji wawajibike, Tanganyika ni yetu sote. Big up sana ndugu yangu. Nchi yangu anasema bila haki hatutaki wawekezaji Tanzania, wote warudi kwao. Big up sana ndugu yangu. My Life anasema ndugu zetu ni mashujaa, hakuna kifo bora kama kupigania haki. Yes. Anaitwa Fina anasema Gen Z Tanzania tuko fire. Big up sana Fina kutoka pande zako pia ulipo. Anaitwa Tanzaniano anasema mwacheni Samia anizalie kwa jamani. Huyu atakuwa anataka haliwe kichwa huyu. Anaitwa Mwantelopo anasema Samia CCM imekataliwa na Mungu. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa nani huyu? Lodibini anasema Samia aondoke yeye na genge la wahuni wote waondoke pia. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Kombozi December 9 anasema hakuna kiwango cha umwagaji damu kitakachozuia kutafuta haki. Hakipo. Okay, big up sana ndugu yangu. New Freedom anasema hatutaki muungano wenye masharti ya chako changu changu changu. Hii kweli imekapua sana hii. Anaitwa Frind Machado anasema Tanganyika ni ya Watanganyika. Hii nayo imekapua sana hii. Tanzania anasema kutoka Tanzania Gen Z, New Polepole, Free Lissu, Free Nifa na wazalendo wote. Okay, ameandika Free Polepole, Free Lissu, Free Nifa na wenzake wote. Big up sana ndugu yangu. Giatili anasema no justice no tourism. Sijajua. Yeah, hilo imekapua sana hii. Ludibini anasema Samia aondoke yeye na genge lake la wahuni wote. Big up sana ndugu yangu Ludibini. Anaitwa Sachiko anasema maisha magumu mwisho. Okay. Anaitwa EQLA anasema we need a new constitution, stop killing us. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Darius Water anasema free Tanganyika. Okay. Anaitwa Kabi anasema we want a audience of our love one, we want to build with a dignity. Anaitwa Charlie PGP anasema Samia must go, must go, must go. Anaitwa Free Freedom anasema hatutaki muungano, na tayari ishaisoma. SMS guys ni nyingi sana sana sana.
DJ. Okay, DJD basi.
Tuko nao sana hadi wateme nyama. Akosama ulikuwa unaongea na simu?
Kuna kipindi naongea na simu, nilikuwa naongea na simu. Nasema basi wewe malizia hapo apande.
Akosama?
Nimeshakuelewa. Nasema malizia hapo.
Okay, hapo hamna shida. Tulikuwa tunakusikia huko.
Alafu utarudi tena ili Abili apande. Tuendelee na nondo kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida anko.
Okay. Abili unaweza ukabonyeza request. Unaweza ukabonyeza request. Kwa hiyo
Yeah, kidogo yes. Basi guys, andika test ya mwisho. Kama sikuisoma irudie hapo, ilifanya pia irudishe tuweze kusoma.
basi jamani, ndio hivyo, Abili bora pande kwanza. Nadhani mmesikia. Huyo ni DJD, huyo DJ wetu siku ya kubeba nchi ndo atakuwa ni DJ wa taifa. Atakuwa ni DJ wa taifa. Na Nadhani Abili atapanda, labda nani huyu Kabiki, unaweza ukauliza swali. Nataka maswali kama mawili matatu. Abili anapanda sasa hivi aje ajibu hayo maswali. Tulikuwa tunapata kwanza elimu ya mabango. Kwa hiyo jamani, mnaona hiyo hapo mabango, naona mmepata idea kubwa. Nani nimekupandisha hapo, uache swali. Neema, uliza swali hapo, afu baadaye nikushushe, afu utaliandika, Abili anakuja yajibu ili aje amalizie hiyo mada iliyobaki.
Asante kaka Sama.
Kwa ambao ndo kwa ambao, subiri kwanza na kwa ambao mliochelewa kujoin, labda naweza nikawaonyesha Blaza Abili ni huyu hapo, nadhani mnamuona. Huyo ndo Blaza Abili, huyo ndo nyota wa mchezo, huyo ndo Gen Z mwenyewe, ni dogo tu. Huyo ndo Gen Z anayetoa nondo, anayetema nondo. Nadhani muondoe shaka kabisa, hao watu wanaosema mnaongea na nini na nini, wala sio Mwarabu, kazi kwenu. Ila wazazi ndo wa Tanzania, mjue hivyo hivyo, Arusha huko. Kwa hiyo Uarabu mtajaza wenyewe. Huyo ndio mwenyewe. Kwa hiyo tunaongea naye, tunamuona kila kitu, video nini, kwa hiyo sauti ile ile, kila kitu. Kwa hiyo huyo ndo kijana msomi aliyebeba ubongo wa kina Baba Levo 300,000 na kina Babu Tale 20,000, kichwa kimoja hicho. Kina Babu Tale, makina Shabaraka, wote amejaa humo. Kijana toka Arusha. Kwa hiyo wala msikonde kabisa. Huyo ndo mwenyewe Habil and Kabil. Kwa hiyo tunaendelea. Neema, uliza swali lako.
Asante kaka Sama, mi ningependa kuuliza, maana toka tulivyouliza yale maswali yangu jana wakamshusha kaka Abili, nadhani ikawa inasumbua pale yale maswali yetu yakuwa.
Wewe sasa maswali ungekuwa unafupisha. Uliza tu, sasa hivi anakusikia hapo. Hebu yarudie hapo faster faster.
Nauliza hivi kuhusiana na sisi watu wa mikoani, kwa sababu huku kwetu hakuna UN na UN iko makao makuu Dar es Salaam. Je, maandamano yetu sisi yatakuwa yamelenga sehemu gani? Na ndio maana mara ya kwanza nikauliza kuhusiana na hii migodi mikubwa ambayo sisi tuna.
Tayari hapo umeshamaliza swali la kwanza, labda uliza la pili.
Swali la pili, je, yale mashirika tuliyoyaombea tuliyoyatoa taarifa ya kuja kutulinda yatagawanyika na mikoani? Tutakuwa nao huku?
Basi umeshamaliza hapo. Subiri majibu.
Swali, swali,
Au una swali la tatu?
na swali la tatu kaka nani?
Okay, uliza la tatu.
Swali la tatu, katika ufafanuzi wake ambao tumeendelea kutufafanulia, kuna baadhi ya migodi ambayo
Ni vizuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Ni vizuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine.
Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa, tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye ana pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida.
Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa akili za binadamu wa kawaida. Kwa nitasimama hapa tusikilize na watu nyingine. Nzuri mtu ambaye kwa pesa zake kwa benki ya Tanzania atoe pesa zake abakie nazo cash kwa raha yake, vinginevyo Anaweza akaja akaingia kwa shida kubwa, kwa sababu tuko kwa sehemu ya kuiparalyze serikali kwa kiwango ambacho hakiwezi.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe. Mamae, utalipa wewe.